Taarifa kwa vyombo vya habari. Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Masjala Kuu ya Dar es Salaam, leo imetoa uamuzi wa kesi namba 23 ya mwaka 2016 ambayo tulifungua kupinga uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa kuingilia maamuzi ya ndani ya chama pale alipotangaza kumtambua Profesa Ibrahim Lipumba kwa mwenyekiti wa CUF licha ya kujiuzulu na mkutano mkuu wa taifa wa chama kuridhia kujiuzulu kwake. Katika uamuzi wake, Mahakama Kuu imesema kwamba msajili alikuwa na mamlaka ya kufanya alivyofanya. Sasa imetosha. Mapambano ya kisiasa lazima yaendelee. Kwa msingi huo, mimi na wenzangu katika uongozi tumetafakari kwa kina juu ya upi uwe mwelekeo wetu iwapo maamuzi ya kesi yangekwenda hivi yalivyokwenda. Tumeona njia sahihi ni kutafuta jukwaa jingine la kuendeleza mapambano ya kisiasa tuliyokuwa tukiyasimamia kupitia CUF. Jukwaa tuliloamua kulitumia kwa kuelekeza nguvu zetu zote ni chama cha Alliance for Change and Transparency. Hivyo nawatangazia Watanzania wote na hasa wanachama wa CUF walio wengi waliokuwa wakituunga mkono kutoka kila pembe ya nchi, Tanzania bara na Zanzibar, kwamba mimi na wenzangu tunajiunga na chama cha ACT Wazalendo. Tunawaomba na wao wote waungane nasi kujiunga na jukwaa hili jipya ili kuendeleza kazi kubwa tuliyokuwa tukiifanya kupitia CUF.